Tuko mji mkuu wa Misri, Cairo, ambapo tunahesabu dakika tu kabla ya kipenga kulia kwa fainali ya AFCON. Afrika inamtawaza bingwa wa soka mwaka huu, basi nani atanyanyua kikombe? Je, ni Algeria na timu yao ya mbwa mwitu wa jangwani? Au kikombe kitakwenda Dakar huko Senegal na Simba wa Teranga? Shauku inazidi kupanda kabla ya mechi. Tutaangalia jinsi nchi hizi mbili zilivyojiandaa kwa matokeo.
Na mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Makataa ya kuzuia wanaotafuta hifadhi ikikaribia, sera ya Donald Trump ya kurejesha wahamiaji makwao inazidi kuleta ugumu. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Naam, basi hayawi hayawi sasa yamekuwa. Leo ndio mtanange wa mwisho, na mwenzetu Dayo Yusuf kama mnavyojua amekuwa mjini Cairo nchini Misri wakati wote huo, na leo ndio anaushusha mzigo. Naungana naye sasa kutupa habari za AFCON. Dayo, leo mambo si mambo huko naona, sio?
Tafrani nakwambia Zuhra kabisa, mitaa yote mchana mzima ilikuwa barabara zote zinaelekea uwanja wa kimataifa wa Cairo, na karibu ambapo leo tunafikia kilele kabisa. Leo safari ndefu inamalizika ya mwezi mzima tulipoanza shughuli ya kumtafuta bingwa wa soka barani Afrika, AFCON. Fainali za AFCON kati ya Senegal na Algeria ni kwamba muda mfupi ujao tutakwenda kuangalia nani atabeba kikombe hicho, lakini macho ya wengi yako kwa nyota wa Senegal Sadio Mane, nahodha wa Algeria Riyad Mahrez pia vile vile. Wawili hawa watajaribu kuchukua nafasi zao katika historia ya AFCON mwaka huu, wakijaribu kujiwekea historia yao. Lakini kabla tuende uwanjani, hebu tuangazie nchi hizi mbili. Timu zote mbili zina matumaini ya kubeba kikombe kupeleka nyumbani. Algeria wanaimani kwamba kikombe kitakwenda Algiers, huku Senegal nao wakiwa wamejiandaa kabisa nyumbani kule Dakar. Tumefuatilia maandalizi yao. Taifa moja, lengo moja, kombe moja. Timiza ndoto yetu, ndivyo vichwa vya habari vinavyonadi. Mechi ya nusu fainali dhidi ya Tunisia ilikuwa na wasiwasi mkubwa, na baada ya kukosa penalti, Simba wa Teranga walifuzu kupitia goli la muda wa ziada. Mamia walisherehekea katika barabara za mji wa Dakar, na bila shaka wamejitokeza katika maeneo mbalimbali kutizama timu yao. Kwa mujibu wa kituo cha kimataifa kuhusu mafunzo ya michezo, Senegal ni nchi ya 16 duniani kwa kusafirisha wachezaji nje ya nchi, hasa ikilinganishwa na udogo wa nchi yenyewe pamoja na ukosefu wa rasilimali. Mji wa Dakar wenyewe ni mdogo na hakuna nafasi nyingi za wazi, lakini watu bado wanapata njia za kucheza soka. Ni katika fukwe za mji huu ambapo wachezaji wasiocheza soka ya kulipwa wanakutana kila siku kucheza mpira wa miguu.
Wachambuzi wanadhani Algeria ina uwezo mkubwa kuliko sisi, lakini uchambuzi wetu ni kwamba hauhitaji tu uwezo wa kiufundi ili uweze kushinda. Ufundi ni 40% na umakini wa wachezaji ni 60%. Na sisi tumemakinika zaidi na ndio maana tutashinda.
Siku chache zilizopita, raia wa Algeria walisherehekea ushindi wa timu hiyo katika nusu fainali ya Kombe la Mataifa ya Afrika, na sasa nchi yote ina matumaini kuwa watashinda kombe hili ambalo mara ya mwisho ilikuwa mwaka 1990 walipokuwa wenyeji wa michuano hii. Kabla mwezi wa Februari, Algeria haikuwa inatambulika sana. Nchi hii Afrika Kaskazini ilinasibishwa zaidi na rasilimali ya mafuta na gesi. Tangu wakati huo kumekuwa na harakati za mageuzi. Rais aliyekuwa madarakani Abdelaziz Bouteflika aling'atuka madarakani mwezi Aprili. Tangu kuanza kwa michuano nchini Misri, maandamano nayo hayajasitishwa. Lakini sasa maeneo maarufu ya maandamano yamewekwa televisheni kubwa ili watu waweze kutizama mechi za Algeria.
Kushinda kwetu kuna maana ni mageuzi. Joto la kambumbu kwetu ni kama harakati za mageuzi, lazima tushinde.
Serikali inachukulia suala hili kwa uzito zaidi na tayari imekodisha ndege kadhaa kusafirisha mashabiki nchini Misri ili kuhakikisha kuwa timu yao inapata hamasa ya kutosha kuweza kushinda fainali za michuano hii ya AFCON. Kama ulivyosikia ni kwamba hamu kubwa imewajaa mashabiki, baadhi wakiwa wamesafiri mbali kuja kushuhudia mechi hii ambayo itakuwa kali.
Kabisa. Bila shaka mechi ya leo ni kufa na kupona kupata ushindi. Timu zote mbili Algeria na Senegal zilianza michuano yao kwa pamoja wakiwa katika kundi moja na Kenya na Tanzania. Sasa wanakutana katika fainali. Awali nimezungumza na mchambuzi wa soka Yahya Mkazuzu kutaka kujua mechi ya leo anatarajia nini.
Nafikiri mambo yatakuwa ni magumu kwa sababu ni timu ambazo zote zinahitaji kuandika historia. Senegal hajawahi kulitoa kombe hili, kwa hiyo wanahitaji kutengeneza historia kwa kulitoa kombe hili, kizazi ambacho kina mastaa wengi ambao ni wazuri, ukiacha kile kizazi cha mwaka 2002 cha akina Diouf. Lakini vita nyingine ambayo naiona ni makocha. Hii ni makocha ambao wote ni wazao wanakutana, Jamel pamoja na Cisse. Makocha ambao wanataka kuweka historia. Katika historia hii ni mara ya sita makocha wazao wanakutana katika fainali. Na ukiangalia katika michuano mwaka huu makocha wa kigeni bado walikuwepo ni wengi, ni 14 kati ya timu mataifa 24 ambayo yalikuwepo hapa Cairo.
Na safari unaiona vipi? Manake Senegal na Algeria walianza pamoja katika kundi moja na ndio sasa wanakuja kumaliza pamoja. Hii safari yao sijui unaitazama vipi na mabadiliko gani unatarajia katika mechi za leo?
Kwanza tukianza na safari, ni safari ambayo kiukweli walipewa nafasi. Algeria wakati wanakuja kwenye mashindano walipewa nafasi kama taifa kubwa, alikadhalika Senegal pia walipewa nafasi kwa sababu ya aina ya kikosi ambavyo wanao, lakini pia gharama kubwa ya maandalizi yanaonyesha hao watu wanataka nini. Tulisikia namna ambavyo serikali ya Senegal imewekeza fedha nyingi kwenye timu yao ya taifa, kwa hiyo haikuwa rahisi. Kutoka kundi lao C walikuwa na Tanzania, walikuwa na Kenya, unaweza kusema ni mataifa ambayo ni machanga, lakini wao kuondoka kwao kwenda wamekwenda. Algeria anacheza fainali leo, hajapoteza mchezo hata mmoja. Senegal amepoteza mchezo mmoja, lakini alifungwa na huyu huyu Algeria. Kwa hiyo unaona ni timu ambazo zilikuwa zinapewa nafasi kubwa na hawajawa na bahati mbaya.
Mabadiliko makubwa ambayo unatarajia kuona itakuwa ni yapi?
Mabadiliko makubwa na yaona mfano kwa upande wa Senegal. Senegal wanamkosa beki wao muhimu sana Koulibaly ambaye anatumikia kadi mbili za njano ambazo amezipata. Kwa hiyo kukosekana kwake naona inaweza kuwa ikawaathiri, lakini zinapokutana timu kubwa ambazo zina wachezaji ambao wana viwango vya kidunia, huwa chochote kinaweza kikatokea. Ni wachezaji ambao wanaweza kubadilisha matokeo. Wote wana mtindo wa kucheza kwa kushambulia, kwa kushtukiza, kwa sababu wana spidi. Riyad Mahrez ana spidi, Sadio Mane pia ana spidi. Kwa hiyo unaweza ukacheza kwenye hafu yao kwa muda mrefu, lakini ikawa ni rahisi wao kukuzuru.
Hebu tuangalie kwa mfano kutumia mwamuzi msaidizi wa video VAR. Sijui unaona kama imesaidia vipi? Maanake ndio mara ya kwanza inatumika katika AFCON, na sijui mtazamo wako inakuwa vipi?
VAR kwa mtazamo wa jumla mimi naiona, kuna wakati naiona ni nzuri kwa sababu inasaidia kutenda haki kwa matukio ambayo wakati mwingine ukuweza kuyaona, japo kwa upande mwingine unaona inapunguza ladha ya mpira kwa sababu mchezaji anatamani kudanganya, kwa maana anamdanganya mchezaji mwenzake kwa kumpiga chenga, lakini wakati mwingine anatamani kumdanganya mwamuzi kwa matukio ambayo hawezi kuyaona, lakini VAR inatoa ile ladha.
Sasa katika mtanange huu, maanake kuna baadhi ya mechi ambazo pia ilisababisha ubishi kidogo na wakakataa pia maamuzi ya VAR, sijui na maanake kwamba kulikuwa na ubishi mkubwa. Sijui unaona ilisaidia kwa njia yoyote?
Yes, kuna wakati imesaidia kwa sababu wanasema kuna mwandishi mmoja anasema haki mara nyingi na tabia ya kuchoma choma. Kwa hiyo wakati mwingine ikikunufaisha wewe itanichoma mimi, ikinufaisha mimi itakuchoma wewe. Naona kama bara la Afrika tumeharakisha kutumia VAR. Tungeendelea kujifunza zaidi ama kukusubiri mpaka tuone sasa tumefikia ule weledi wa kutumia VAR, japo inaweza ikasaidia katika mchezo wa fainali hii leo.
Basi unatarajia nani atabeba kikombe leo?
Mimi nampa nafasi Algeria. Yes, nampa nafasi Algeria kwa namna ambavyo nimemwona akicheza, si tu anapata ushindi lakini pia anacheza soka la kuvutia zaidi.
Yahya Mkazuzu ni mchambuzi wetu wa soka alivyozungumza naye awali hapo kidogo. Mimi nitapumua kidogo, lakini kwa sasa napiga pasi kurudi kwake Zuhra.
Shukran sana Dayo Yusuf, kama ulivyosema utarudi, na ukitaka maelezo zaidi basi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Mahakama ya juu kabisa nchini Uholanzi imethibitisha uamuzi wake kwamba kwa upande mmoja taifa la Uholanzi linafaa kulaumiwa kwa vifo vya wanaume 350 kati ya wanaume 8,000 wa Kiislamu waliouliwa na vikosi vya Waserb na Bosnia huko Srebrenica mwaka 1995. Wanaume hao waliuawa baada ya vikosi vya Uholanzi vilivyokuwa katika kikosi cha Umoja Mataifa kutangaza kuwa eneo hilo lilikuwa salama na halafu kuwakabidhi watu hao kwa vikosi vya Jenerali Ratko Mladic. Mkuu wa tume ya kupambana na ufisadi serikalini nchini Afrika Kusini amesema rais wa zamani wa nchi hiyo Jacob Zuma amekubali kuendelea kutoa ushahidi. Awali, wakili wa bwana Zuma amesema mteja wake hatokubali tena kutoa ushahidi zaidi baada ya kile alichokitaja kuwa ni kusailiwa bila huruma. Katika kikao cha siku ya Jumatano, bwana Zuma alipuuzilia mbali madai kwamba alitumia cheo chake cha urais kujitajirisha yeye na marafiki zake wa kibiashara, familia ya Gupta. Wasanii wa mziki wa Kimarekani Janet Jackson, 50 Cent na Chris Brown wameshiriki katika tamasha kubwa kabisa la mziki Jeddah World Fest nchini Saudi Arabia. Wameshangiliwa na umati mkubwa wa watu. Aliyekosekana ni Nicki Minaj ambaye alijitoa kutoka tamasha hiyo kutokana na wasiwasi wake juu ya haki za wanawake nchini Saudi Arabia na pia watu wanaofanya mapenzi ya jinsia moja. Na sasa tuelekee nchini Marekani ambapo makataa ya Donald Trump ya siku 45 kwa Mexico kusitisha uhamiaji wa watu Marekani inakaribia. Kati ya hatua alizochukua ni kubuni sera ya Salia Mexico, ambapo wale wanaotafuta hifadhi wanarudishwa Mexico kusubiri maombi yao kuamuliwa. Lakini kama anavyoripoti Alex Mureithi, sera hii inazidisha hatari kwa wanaotafuta hifadhi.
Jina moja baada ya lingine. Wengi hapa Juarez, Mexico, wamekuwa wakisubiri kwa miezi kwa jina lao kutajwa. Na mara wanapotajwa wanaweza kuvuka daraja kuingia Marekani kutafuta hifadhi. Kila siku ni watu 20 tu wanaoruhusiwa kuingia. Na hii ni familia moja kati ya waliozuiwa kuingia. Alejandra na Ana walitoroka vurugu El Salvador na wanao wawili, lakini wametuuliza tusiwatambulishe. Walipofika Marekani kutafuta hifadhi, viongozi walimchukua mwanao wa miaka 18 na kuwarudisha wengine Mexico. Bado hawana habari aliko.
Me quitaron mi bebé.
Walimchukua mwanangu, ndio ilikuwa mara ya kwanza sisi kuachana. Natumai yuko salama.
Wanaishi katika chumba hiki na wahamiaji wengine 15. Jumla ya wahamiaji 200 wanaotafuta hifadhi wanarudishwa Juarez kila siku. Wanalazimika kusubiri mahakama kusikiza kesi yao, na hiyo huenda ikachukua miezi. Meya wa mji huo anasema hawawezi kukimu mahitaji ya wahamiaji karibu 8,000 waliorejeshwa.
Hatukuwa tumejiandaa kwa idadi kubwa hivi ya wahamiaji. Huu sasa ni ukuta wa Trump, ila tu hakuna ua uliojengwa, na serikali ya Mexico inakubali haya.
Donald Trump ameweka mbele suala la kupunguza uhamiaji kupitia mpaka kusini mwa Marekani, lakini hii ina maana kuwa sera hizi zinawaweka walio hatarini katika hatari kubwa zaidi. Alex Mureithi, BBC.
Na baada ya muda mfupi tutarejea tena kwa Dayo Yusuf akiwa mjini Cairo, Misri. Hii ni BBC na mimi ni Zuhra Yunus.
Cairo, mimi ni Dayo Yusuf na kukaribisha tena hapa Cairo ambapo kukujulisha ni kwamba tunafuatilia matangazo ya au tunakuletea matangazo haya hususan kuhusiana na AFCON. Kwa wengi ambao ni wazungumzaji wa Kiswahili au mashabiki wa lugha ya Kiswahili, bila shaka mtakuwa mmekutana aidha ima mtandaoni au wapi na jina la Bongo Zozo. Huyu ni Mwingereza ambaye aliwahi kuishi Tanzania na akawa shabiki mkubwa wa timu ya Taifa Stars. Alisafiri kuja hapa Misri hususan kushabikia timu hiyo kwa ajili ya AFCON, lakini baada ya Tanzania kuondolewa yeye alirudi zake London, na huko alikaribishwa studio zetu akakutana na Zuhra Yunus anabashiri kuhusu mechi ya leo.
Nilijua Misri itafika finali, ila kuanzia ile round of 16 na nilijua hata watu wengine nimewatumia ya kwanza Algeria, ya pili Senegal, ya tatu Nigeria, ya nne Tunisia, na mtaona kwamba Bongo Zozo kweli anajua kutabiri. Lakini mwanzo sikujua, nilijua Egypt itafanikiwa, nilijua Tanzania labda itafika kwenye finali na Egypt ingekuwa bora.
Ulihisi kabisa Tanzania inaweza ikafika fainali?
Hapana. Kusema ukweli, no, nilitaka mechi muhimu sana, nilikuwa nataka Tanzania Yani ifunge Kenya, unaona. Ni mara ya kwanza kwa miaka 39 kufika AFCON. Nilijua kushinda ni ngumu sana, lakini sikutaka tuaibishwe.
Ulijisikiaje siku hiyo? Maanake najua ushabiki.
Nilitaka kulia, majonzi, machozi yalikuwa yananilengea sana, maanake tuliokuwa naongoza then wakasawazisha pale pale tukarudisha. Ikisema hapa hapa ndio sherehe itakuwa kubwa. Basi baada ya hiyo match yani ondoka, kila mtu aondoka peke yake kwenye majonzi kabisa hivi, hakuna hata kuongelea tena kusherekea.
Unadhani nani anaweza akachukua ubingwa sasa?
Algeria.
Una uhakika?
Nina uhakika 100%. Mimi niliona walivyokuwa wanacheza na Kenya, nilikuwepo uwanjani. Nikasema hawa watu wamezidi.
Wewe unazungumza Kiswahili na kwa bahati mbaya nchi ambazo zinazungumza Kiswahili Afrika Mashariki na Kati ambao wamejaaliwa kwenda kwenye AFCON hawakufanikiwa. Unadhani nini kifanyike kama mshabiki?
Kwa nini nchi kama Senegal ni timu bora? Nimetafuta sana jibu na hilo swali, nimeshindwa kulipata. Kwa nimeamua basi mimi nitaenda Senegal kama mpelelezi wa Tanzania. Nitaenda na YouTube channel yangu. Nitaenda na mtafsiri anayejua Kifaransa, awe mwanamke mzuri, ananitafsiria hivi kujua siri ya Senegal ni nini. Lakini mimi navyoona kwa Tanzania, sijui nchi nyingine za Afrika, siri ya kupata mafanikio ni kwanza hela, mtaji, hela iwekwe kwenye mpira. Ukitaka wachezaji wastawi, inabidi vyuo viwekwe vya, sio academy za kufundisha wachezaji, ni kuweka vyuo vya kufundisha makocha. Unaona, mimi mwenyewe ni kocha, nilikuwa nafundisha watoto miaka 10 Tanzania, nilikuwa nawafundisha watoto mpira, unaona. Nilikuwa sijui hata nachofanya. Nilikuwa naenda pale sijui nilivyofika Uingereza, nilivyoomba kuwa kocha hapa,
Kwa hiyo yani umewafundisha tu hata hujui unachokifanya.
sijui wakifunga sema basi mimi sio mzungu, mtu mkubwa, ni walikuwa watoto.
Kwa hiyo mzungu tu anaonekana pale.
Napiga mlusi, aya umeshika. Kashika, sijashika, kashika, sijashika, kashika. Aya umeshika, hata sijaona. Lakini ili waache kugombana. Unaona? Unaona? Kumbe kazi ya coach ni ngumu. Mwanzo unaleta watu wa FA, walimu wa FA waje kufundisha makocha ya timu za mitaani ambao hawajui wanachofanya. Ni kama kufundisha shuleni. Kama wewe unajua mahesabu, sio ina maana kwamba wewe ni mwalimu wa mahesabu. Hapana, inabidi upate mafunzo. Tunataka timu yetu iwe imara baada ya miaka 5 10. Unaona, tunataka kupanda mti kama mninga, sio alizeti tena.
Bongo Zozo huyo akizungumza na Zuhra Yunus hapo awali, na kwamba michuano hii imekuwa ikiendelea kwa muda wa mwezi mzima, na sisi tumekuwa tukishuhudia hapa, na imekuwa na panda shuka zake, imekuwa na mambo ya kusisimua, mambo ambayo hawezi kusahaulika, lakini pia michuano hii imekuwa na dosari zake. Basi tunakuletea taarifa hii kuhusiana na mafanikio ya mashindano ya kombe la AFCON mwaka 2019.
Hamasa na burudani kwenye kombe la taifa bingwa Afrika, mojawapo ya mashindano yenye msisimko mkubwa duniani. Katika mashindano ya mwaka huu ya mataifa ya bara Afrika yalikuwa na mambo kadhaa tofauti. Ya kwanza ikiwa ni timu 24 kushiriki kwa mara ya kwanza. Na kwa mara ya kwanza pia mashindano yakafanyika mwezi wa Juni na Julai. Teknolojia ya VAR pia ilitumika katika mashindano haya kwa mara ya kwanza. Na ndio tunauliza basi ni nini kilikwenda vizuri hapa nchini Misri na ni nini kilikwenda mrama? Miaka kadhaa iliyopita uamuzi ulichukuliwa wa kuongeza idadi ya timu zinazoshiriki hadi 24. Hatua hiyo haikutarajiwa na wengi, lakini imewezesha mataifa kama Burundi, Mauritania na Madagascar kushiriki mashindano hayo kwa mara ya kwanza kabisa.
Timu nyingi zinajaribu kushinda, sio timu chache tu kucheza raundi inayofuata halafu unajikuta kwenye nusu fainali.
Come for the tournament and try to win it. So it's not about like a few countries and you go to the next round and you're in the semis.
Huyu anayesema hivyo ni mchezaji ambaye timu yake ilifungwa na Limbukeni Madagascar. Mwanzoni mwa mashindano, Madagascar iliorodheshwa miongoni mwa timu wazindikishaji, lakini wakaishia kuwa miongoni mwa timu bora zaidi.
Hakuna aliyedhani tungefuzu kushiriki au hata kuvuka hatua ya makundi. Ni jambo kubwa kwa soka la Madagascar.
And that's a great thing for Malagasy football.
Kwa mara ya kwanza fainali hizi za kombe la taifa bingwa Afrika zilifanyika mwezi Juni na Julai. Sio wengi wanaokubaliana na hilo.
Competition in Europe, and straight they came to play the Africa Cup of Nations.
Wachezaji wanamaliza msimu barani Ulaya na moja kwa moja wanakwenda kucheza AFCON.
That's why first we have a lot of injury.
Ndiyo sababu kwanza tuna majeruhi wengi na pili wachezaji wamechoka.
Second thing, the top players, they are burnt. You can see Mohamed Salah.
Ulimwona Mo Salah, ilikuwa vigumu kwake.
Na tatizo sio hilo tu linalotokana na kuyapeleka mashindano Juni na Julai. Nyakati za alasiri jua linawaka sana. Naumia hapa tu nikiwa nimesimama hata bila kutembea. Wachezaji walioshiriki mashindano ya bara Afrika waliumia hata zaidi, na mchezo pia, ama tukisema kasi ya mchezo iliathirika ama ilipungua. Idadi ya mabao ambayo yalifungwa pia ilipungua. Katika mechi za alasiri, idadi ama takriban bao moja lilifungwa katika kila mechi. Nyakati za usiku, takriban mabao 2.5 yalifungwa. Misri ilikuwa na miezi 5 tu kujiandaa kuwa mwenyeji wa mashindano. Hata hivyo, wamefanikiwa.
In terms of organization, of quality of pitch, of quality of training field, of quality of hotel for the team, at this level, it's fantastic.
Kuna mpangilio mzuri, viwanja hata vya mazoezi ni vya hali ya juu na hoteli wanamokaa wachezaji, na hili ni jambo zuri.
Lakini kutokana na wasiwasi kuhusu ugaidi na umuhimu wa usalama, mashabiki walihitajika kujiandikisha kupitia mtandao ili kupata tikiti za mechi. Gharama yake ilikuwa ya juu mno. Kutokana na hilo, sawa na mashindano ya siku zilizopita, viwanja vingi vilikosa mashabiki wakati wa mechi. Lakini kwa kuzingatia muda mfupi waliokuwa nao kujiandaa, ni sahihi kusema mambo yalikwenda vizuri. Kwa hivyo, kongole Misri. Kijiti napokeza Cameroon kwa zamu yao.
Naam, na kama tulivyosema ni kwamba zimesalia dakika chache sana, ikiwa ni dakika 32 kabla ya kipenga kulia. Sisi tutakimbia uwanjani kwenda kuangalia leo lazima kieleweke ni Senegal ama ni Algeria. Kwako Zuhra.
Asante sana Dayo, ndio hilo nilikuwa nataka kuuliza. Senegal au Algeria, ipi itashinda?
Usinichonganishe na watu, labda fuate kwa Instagram utapata maelezo.
Naona huna jibu, na mpaka hapo tumefika mwisho wa matangazo yetu. Tunawatakieni nyote weekend njema, mlale unono.